Jamani, unajua ndoa ni sawa na chombo kilichopo baharini. Bahari ikichafuka tu, basi hicho chombo kinakuwa matatani. Na kuishi na mwenzio kwenye ndoa sio jambo dogo. Vumilianeni jamani.
Mwalimu, mimi kwangu nilikuwa mvumilivu sana tu, kwa sababu nampenda sana mke wangu. Labda nikuulize, kuna sheria gani na kanuni gani za ndoa mwanamke anatoka nyumbani kwangu pasi kuwa na taarifa zozote zile? Na ukimuuliza yeye kwake maswali mepesi anafanya kuwa magumu, maswali magumu anafanya kuwa mepesi. Anadiriki kwenda kwa mama yake mzazi bila ruhusa yangu. Hivi hii sheria ipo sawa?
Za moyoni, anayozungumza Butua ni ya kweli?
Ni kweli kabisa.
Unaona?
Sasa kwa nini wewe unafanya yote haya?
Sina sababu ya msingi, bali nimeamua tu.
Mwalimu, hizi dharau hizi. Eh? Kwa hiyo unataka kujua mimi ni nani kwako?
Kwani wewe ni nani haswa? Alafu sikiza nikwambie, hizo nguvu unazozitumia hapo, ungekuwa ni mwanaume wa shoka, ungezitumia kitandani kuniridhisha na sio kuacha wanaume wenzio wafanye kazi yako.
Za moyoni, hebu punguza ukali wa maneno.
Apunguze ukali wa maneno vipi? Akati kama mwanamume amtimizie haja zake, nimemuozesha mwanangu astarehe na ndoa, sio ateseke kwenye ndoa. Nyie vipi nyinyi? Ha?
Mama za moyoni, sisi ni watu wazima, alafu sisi ni wazazi. Watoto wanapogombana sisi ni watu wa kusuluhisha, lakini wewe tena unaanza kuchangia mambo kama haya. Inatakiwa hao watoto tuwapatanishe, wasitengane, wabaki kwenye ndoa.
Yaani mwalimu unachekesha sana. Mimi nawezaje kumvumilia mwanaume ambaye hata dakika moja malizi?
Unasemaje? Unasemaje?
Mziwieni, mziwieni, nitampiga.
Kama wewe kweli una nguvu, kwa nini hizo nguvu zako usizitumie kitandani ukamridhisha mkeo? Kwa taarifa yako, cheza na mimi, usicheze na binti yangu.
Na jambo lingine, ninachokitaka ni talaka yangu. Mziwie, nitamuumiza. Piga.
Twende, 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 twende.
Yelele mama, yelele, yelele mama, yelele, yelele mama, yelele, yelele mama, joto kali, joto.
Butua, pole sana kwa hili swala lililokukuta siku ya leo, na una kila sababu ya kububujika machozi. Hata mimi nakuruhusu ulie, lia mpaka pale sumu na chuki itakapotoka kwenye moyo wako, alafu kisha utaamua nini uamue wewe kama mwanaume.
Yaani mwalimu Tano, yule mwanamke amenidhalilisha sana mbele za watu. Yaani amenidhalilisha kiasi kikubwa sana.
Butua ndugu yangu, hawa ndio wanawake. Mwanamke akiamua jambo lake basi lazima lifanyike. Sasa hivi wewe unabubujikwa na machozi, lakini mwenzako yupo huko anapiga vigeregere kufurahia ushindi wake pamoja na marafiki zake.
Hapana bwana mwalimu. Yaani amenidhalilisha kiasi kikubwa sana yeye na mama yake mzazi. Alafu nyinyi mmekaa kimya, hamsemi chochote. Mlitakiwa mniache nimwadhibu kidogo. Eh?
Kumbe wewe huna akili eh?
Mimi sina akili mwalimu?
Ndiyo wewe.
Yaani mwalimu, watu wamenitusi mbele za watu, nimedhalilishwa mbele za watu pasipokuwa na sababu ya msingi. Alafu na wewe unaanza kunitusi. Kwa hiyo mwalimu, na wewe unanitusi.
Unaona sasa? Yaani kukuambia ukweli unasema mimi nakutusi. Butua, ukweli ni kwamba wewe sasa umeanza kurukwa na akili. Maanake watu wanaorukwa na akili wana dalili kama za kwako. Cha kwanza, hawapendi kuambiwa ukweli. Cha pili, hujiona wako sahihi kwa kila wanachokifanya. Cha tatu, hujichukulia maamuzi juu ya sheria hali ya kuwa sheria zipo. La nne, Wakiudhiwa na watu hutaka kulipa kisasi ili mradi wajione mwamba kwenye mioyo yao. Ya tano na ya mwisho, wana tabia ya kufanya maamuzi bila kuangalia faida na hasara. Je, kwenye haya mambo matano niliyoyataja, wewe hauna hata moja? Butua, ukiendelea kuruhusu dalili za ugonjwa kuwa ugonjwa, basi utakuwa kichaa, tena kichaa wa mapenzi. Na kwa sasa naomba nikushauri ndugu yangu, kumpa talaka mkeo au kuitwa kichaa wa mapenzi. Butua, laiti kama mke wako angekuwa mke wangu mimi, ningempa talaka hata bila kuiomba mbele za watu.
Joto kali, joto
Shoga yetu sio amepatwa na nini? Lakini mbona mume alikuwa akimpenda sana?
Ndio hivyo shoga yangu. Mwenzetu hata sijui kimemkuta nini mpaka inapelekea anadai talaka. Tena anadai talaka kinguvu. Hivi ninavyokuambia leo ameitwa kwenye kikao cha familia. Alichokijibu sasa shoga yako, amejibu nyodo mpaka kipelekea mumewe akataka kumpiga. Wanafamilia wakaamulia ugomvi.
Wewe unasema kweli?
Habari ndiyo hiyo Joto.
Lakini unapoelekea si pazuri. Ni vyema wangeachana kwa wema na sio kugombana. Hii sio sawa kabisa.
Kwani mwenzetu anajali hizo? Asikii la mwazini wala la mradi swala. Anachojali yeye ni kuachika.
Mbona pazito shoga yangu? Na vipi kuhusu mamake? Anasemaje kuhusu hilo?
Mama yake huyo ndio kwanza anamkingia kifua mwanae ili aachike.
Mbona makubwa haya?
Shoga yangu, kijiji kinawaka moto. Yaani ninavyokuambia, kijiji kizima story inayozungumzika ni ya za moyoni na mume wake.
Lakini mamake kupaswa kufanya hivyo. Kwa hiyo yeye anafurahishwa kuvunjika kwa ndoa ya mwanae.
Si unajua tena ndugu yangu, uchungu wa mwana ujuae mzazi.
Sasa hapo kuna uchungu gani kwa mzazi kwa hili linalotokea?
Mimi na wewe ni ndugu watazamaji. Hacha tuone vita ya panzi itakavyokuwa.
Vita ya panzi?
Ndiyo, na kunguru mwenyewe utamuona.
Butua. Butua. Butua.
Mwalimu Tano, karibu.
Asante sana. Butua, jambo lilokuwepo mbele yako ni zito sana. Ni zito kwa sababu lina mambo mawili. Cha kwanza mapenzi, cha pili mazoea. Laiti kama kungekuwa hakuna mazoea kwenye mapenzi, basi watu wote tungekuwa wakamilifu. Lakini nataka kujua jambo moja tu kutoka kwako. Umefikia wapi swala la talaka kwa mkeo? Kimya chako kinanitia mashaka. Ukimwona mtu umemuuliza swali amekaa kimya, basi kuna mambo mawili. Cha kwanza, hajakuelewa kile ulichomuuliza, na cha pili, amekuelewa ila anashindwa kukujibu kutokana na uzito wa jambo alilokuwa nalo. Butua, ukisubiri mvua inyeshe ili uzibe panapovuja, basi subiri kuloa.
Yelele mama,
Ah, mwalimu. Sasa hizi mwalimu.
Salamu.
Nilikuwa nakutafuta sana. Ni bora leo nimekuona hapa.
Wewe ulikuwa unanitafuta mimi? Na maana wewe hupajui nyumbani kwangu mpaka unanitafuta hivi?
Ah, nyumbani napajua. Ila si unajua sasa hivi harakati nyingi, halafu mambo yamekuwa ni mengi, nikakosa hata muda wa kuja kwako.
Unajua siku hizi wanadamu wana mambo mengi sana ya watu, na huku wakiacha ya kwao hayana mwenyewe. Niambie, ulitaka kuniambia nini?
Mwalimu, hivi ni kweli mke wa Butua anadai talaka?
Ndio, ni kweli. Kwani kuna nini?
Hamna kitu mwalimu. Alafu ni kweli Butua hajogoo hapandi mtungi? Yaani unajua mwalimu, katika hichi kijiji kuna watu wambea sana. Maana wanasema oh, Butua jogoo hapandi mtungi, mara oh, Butua hawezi mambo ndio maana mkeo anadai talaka. Mambo yamekuwa mengi kidogo. Hivi ni kweli Butua hawezi mambo?
Sifahamu chochote.
Oh, mwalimu bwana, wewe ni mtu wa karibu sana na Butua. Haiwezekani ukakosa kujua hili.
Hivi wewe huna watu wazima nyumbani kwenu? Mbona unanikosea adabu kiasi hiki? Mimi wewe unaniona kama mtoto mwenzio? Hujafunzwa adabu kwenu. Na wewe unaniuliza mambo haya kama nani? Mimi nalala na Butua kitanda kimoja mpaka nimjue fika? Naomba uniheshimu na usirudie tena kuniuliza maswali kama haya. Na unauliza maswali kama haya wewe kama nani? Wewe ni mjumbe wa kijiji. Sasa naomba ukome wewe mtoto. Na siku nyingine ukinisimamisha hivi nitakuadhibu. Alafu wewe si mwanamke? Wewe si ndio mlembo wa hiki kijiji? Sasa kama unataka kuyajua haya mambo kiundani, kiunaga ubaga, nenda kalale na Butua. Alafu utajua kwamba Butua ni mvulana au mwanaume.
Unajua hakuna kitu kibaya kama kujua kitu. Yaani ni bora usijue kitu chochote, sababu ukijua linakuwa tatizo kubwa sana.
Lakini mimi naona kujua ni jambo zuri sana, sababu ukiwa na ugonjwa ukienda hospitali, jambo la kwanza kwanza unapimwa na tatizo gani. Wakishajua tatizo wanalitibu sasa hilo tatizo. Kwa hiyo kujijua au kujua ni kitu cha msingi sana katika maisha. Mimi tu nikupe pole. Unajua hivi vitu katika maisha vipo, lakini nikushauri kitu. Nataka nikushauri kwa sababu unajua mwanamke unapoishi naye, anapotoa siri ya ndani kuipeleka nje, kila mmoja atamwamini. Hata wewe ukitoka ndani ukizitoa siri za mkeo nje, basi lazima watu wote wakuamini, kwa sababu pale mnakuwa ni mwili mmoja, akili moja, roho moja. Nyinyi ndio mmeitengeneza siri nzito katika nyumba yenu. Kwa hiyo Lazima kiaminike kile ambacho mtakachokizungumza. Cha kukushauri sasa, hebu jaribu kuchunguza kiundani sana, sababu si rahisi mwanamke kubadilika tu ghafla. Hapo lazima kutakuwa kuna utofauti hapo. Kuna kidudu mtu kati ameingia hapo.
Sawa, nashukuru kwa ushauri wako.
Na mimi nashukuru sana kwa sababu nimeamua kukwambia kama mwanamume mwenzangu, alafu naamini wewe ni mwelewa. Angekuwa mtu mwingine ambaye sio mwelewa, si rahisi kutoa ushauri katika swala la ndoa.
Narudia tena nashukuru.
Sawa.
Mke wangu, kama kuna sehemu labda nimekosea, niambie nijirekebishe, nitarekebisha tu. Kwa sababu wewe una nafasi kubwa sana kwangu. Naomba unisamehe mke wangu. Japo sijui,
Hivi unajua nimechoka kelele zako eh? Alafu kingine, ni nani aliyekupa ruksa kuweka kwato zako nyumbani kwetu? Sina kuuliza wewe.
lakini wewe si ni mke wangu na hapa ni ukweni kwangu, kwa hiyo nina haki na mamlaka ya kuja wakati wowote ule.
Mke wangu, wewe ni mke wangu na hapa ni nyumbani, nina haki na mamlaka kuja. Sikiza nikwambie, usichokijua mimi sitaki ndoa na wewe na sikutaki kabisa. Sijui nikwambieje ili unielewe. Ninachokitaka kutoka kwako ni talaka yangu.
Mke wangu, naomba unisamehe.
Naomba unisamehe kama kuna sehemu nilikosea. Siwezi ishi bila wewe, wewe ndio mke wangu wa ndoa. Furaha yangu ni wewe, wewe, hilo tambua. Usiniache peke yangu, maumivu makali yataniumiza. Nashindwa kuficha siri za ndani, moyo unaniuma hata siamini. Umekuwa adui unipendi kwa nini? Furaha ya moyo ni wewe, wewe ndo rafiki msiri wangu, vipi unaniacha mwenyewe? Taniumbua hizi siri zangu.
Toka. Nimekwambia ondoka.
Nisamehe.
Kumbe wewe kiziwi. Kumbe wewe usikii vizuri. Subiri kuzibua masikio yako. Ngoja.
Wewe kiziwi.
Usikii vizuri. Nadhani hapo ushazibuliwa masikio, si ndio hivyo? Changamsha miguu.
Oh, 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 yeah. Yakianza wa matamu tena yananoga sana, hasa pale mkipendana. Yani furu tabasamu, amani ndani ya moyo, hamuwazi kugombana. Ila ni mbaya unayempenda akigeuka rangi akakutenda, akavunja zote zile ajenda. Oh, oh. Na mbaya zaidi unayempenda kageuka rangi akakutenda, akazivunja zote ajenda. Oh, oh, yeah. Maumivu wa makali na joto nao ni kali, moyo na hatari, ni hatari, joto kali. Joto, joto ni kali joto. Joto, joto ni kali joto. Joto, joto ni kali joto.
Joto ni kali joto. Oh, yeah. Usidharau mbachao kwa msarau upitao ni hatari sana. Ukaona bora wao kaniacha mumeo, umenichoka sana. Dunia haina mabaya, binadamu ndiyo wabaya. Natenda wema ulipwe mabaya, pia inauma sana. Joto, joto ni kali joto. Joto, joto ni kali joto. Kali joto la mapenzi. Joto, joto ni kali joto. Joto ni kali. Joto, joto ni kali joto. Airi joto kali la mapenzi. Joto kali la mapenzi. Joto la mapenzi. Li joto kali la mapenzi. Joto kali, joto kali la mapenzi.